Kwa kweli Mary amefanya wadada wembamba tuonekane kama hatunazo. Yaani ametuharibia CV ya wadada wembamba ambao tunajiamini, tuna maconfidence yetu, lakini pia sio wakorofi, hatuna janja janja kama ambacho amekifanya kitendo. Yaani ambacho kinapingwa vikali. Wazazi, familia, serikali. Mary, why? Yaani sasa hivi imesambaa sifa kwamba akipita tu mdada mwembamba. Naona mwembamba. Wakorofi hao hawajatulia. Mwingine juzi kaniambia, rafiki yangu ampo, nataka nijaribu kupata wife material. Unanishauri nimchukue wife material na gani? Nikamwambia vipota wako fresh, hawanaga mambo mengi. Akaniambia, what? Nilichokiona mtandaoni sitaki kusikia habari za wadada wembamba. Kwa hiyo Mary, ndugu yangu, umetuharibia CV wadada wembamba wenzio ambao hatuna tabia hizo, hatuna ukorofi huo. Lakini pia natamani kujua hizi utofauti, I mean, mtu mnene, mara mfupi, mara mrefu, mara mwembamba, na character pia zinakuwa zinaendana, inakuwaje kwaje? Inamtafuta mwanasaikolojia atuelezee vizuri kabisa, atuambie bwana kuna uhusiano gani? Yaani ukiwa mwembamba basi character zako wewe ni mkorofi, wewe ni mjeuri, wewe ni kimbelembele, alafu watu wafupi wabishi. Ndugu zangu, kuna uhusiano gani hapo? Kabla sijamtafuta mwanasaikolojia, natamani sana kuona comment yako hapo kwa unaniambia bana, ampo, you know, watu wembamba wanakuwa wakorofi kutokana na 1 2 3, labda mifupa yao mikavu sana. Labda kukauka kule kwa mifupa ndo kunachangia mtu anakuwa mkorofi. Utaniambia hapo kwenye comment, lakini pia natamani kujua kwa watu wafupi ubishi. Ubishi, ubishi, ubishi. Watu wanene waga wana sifa gani? Watu wanene mara nyingi wanasema ni wazembe wazembe. Though yes, tunatakiwa tuconfirm hapo, uniambie bwana, watu wa hivi na hivi wanahusishwa na tabia hizi kwa sababu 1 2 3. Ila kikweli Mary umetukosea. Hiyo video ambayo tumeanza kuiona hapo, unamwona the way alivyo, utasema dada mstaarabu, utasema dada malaika, lakini huko ndani ni moto unawaka. Vitendo alivyovifanya bado vinaendelea kupingwa vikali na vinaendelea kulaaniwa kwenye jamii yetu ambayo imetuzunguka. Wadada wembamba, wala msituchukulie hivyo, msidhani wote ni wakorofi, hamna, sio wengi ni wakorofi. Na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Jojo, pia ni kama Mary hivi, yani ukimuona muonekano wake na nini, lakini tubadilishe hiyo dhana, tuondoe kabisa wanawake wembamba sio wakorofi, na wanawake wembamba sio wote wana tabia kama za Mary. Mimi nimeona leo tuanze na hiyo video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia Lokoma Trending, kwa sababu ndio kitu ambacho kinatugusa pia. Tufikishie na tufute ile dhana kwamba wanawake wembamba wana matatizo. Tufungie hapo.